Tu nimeamua tu nipendeze, niende kwa rafiki yangu hapo mara moja. Ndio nimerudi hivi.
Basi sawa mke wangu, naona miguuni rangi mbichi mbichi kabisa hii.
Ni kweli mume wangu, nilivyoenda kwa rafiki yangu nimemkuta anapaka rangi, kanipaka na mimi.
Mke wangu ya kweli?
Kweli mume wangu, rafiki yangu ndo kanipaka.
Kweli mke wangu, isije ikawa vimuamua vile vinavyopita pita vimebeba vibegi vyao hivi vidogo vidogo vimekupaka, si wapendi wale mke wangu.
Hamna mume wangu, sio hata wao. Rafiki yangu yule nimemkuta anapaka na mimi ndo kanipaka, lakini sio hata mume wangu. Kwanza hata mimi mwenyewe wale hata siwapendi.
Basi kama kweli we kweli mke wangu, maana vile sivipendi, maana ukikuta akishamshikilia mke wa mtu au mdada huko mpaka aanze, yani siwapendi mke wangu tena. Nakwambia mke wangu, siku nikija kukukuta.
Hamna mume wangu, mimi mwenyewe wale mimi hawezi kunipaka wale. Kwanza mume wangu yani wale hawezi kunipaka kwa sababu mimi najua mke wa mtu. Kwa hiyo hawezi kunipaka mume wangu, mimi nakupenda tu wewe. Yaani nakupenda sana. Kwa hiyo hawezi mimi kabisa nipake na kati najua mimi ni mke wa mtu. Hawezi kunipaka.
Basi sawa mke wangu, lakini mke wangu kuna kitu nimekimisi. Ujue mke wangu, natamani siku moja nione kitotototo fulani kinarukaruka hivi, mara kimekuja kimedandia huku, kimedandia huku, mara kimepanda juu ya meza, kimeruka, kimeanguka, tunakibembeleza bembeleza kidogo. Eh?
Mume wangu yani kuhusu mtoto hata usijali.
Eti kweli mke wangu, sije ikawa ile sijui mnaita nini, sijui migogo, mnaibeba migogo, mnajipandikiza pandikizia migogo, sijui angalia mke wangu kama migogo tuichome mkaa.
Usijali. Hamna mume wangu, mimi yani situmii vijiti mume wangu, wala siweki luku, sijui anasema sijui kufanyaje, yani mimi hamna mume wangu. Yaani kuhusu mtoto hata usijali.
Sasa mke wangu, leo sasa ndo umerudi sasa hivi, tunafanya fanyeje sasa, tunakula kidude gani leo?
Mume wangu tupo wenyewe. Tunaweza tukaweka hata ugali. Basi nakwambia leo ndio nikuta jana nakwambia. Yaani hatari jana wewe. Wewe acha tu.
Umezidi na wewe shoga yangu. Da, upoi. He.
Hebu tuachane na hayo. Ndio umekuja nikupe namba ya mpaka rangi wangu.
Wala na mpaka rangi wa kwangu. Yaani tena kakuzidi hata wa kwako. Mpaka rangi wa kwangu. He. Ni hodari wewe. Wewe acha. Tena sije nikwambieje shoga yangu. Yaani ni hodari, anapaka vizuri hatari wewe acha.
Inavyoonyesha ushazama kwa huyo mpaka rangi wako. Maana unavyomsifia.
Wala hata sijazama kwake. Nilichompendea mimi mpaka rangi wangu anapaka vizuri, ndio nilichompendea tu hicho. Sina nilichompendea kingine zaidi ya hicho.
Haya, achana na hayo bwana. Ehe, leo ratiba yako.
Ratiba yangu ya leo hapa nikienda hivi nikaoge, niende zangu kuna sehemu naenda kupeleka nani nguo, kuna watu.
Besama.
Ah, karibu la boni bwana.
Ah, niambie mwanangu.
Kama kaa vipi?
Mambo yanaendaje?
Shwari bwana.
Unyama mwingi.
Wewe mnyama bwana.
Ah.
Ndiye.
Ah, fresh. Najua uliona kimya.
Ah, wana kimya sana jamani. Nikawa huyu jamaa boni vipi tena?
Ya, si unajua tena mihangaiko yetu.
Eh. Bwana karibu ndugu yangu tupo hapa.
Asante.
Muulizia sister kama unapaka rangi hapa.
Ah, dadangu hapo. Mimi najua atapaka tu kwa sababu hapo anasukasuka hapo, nataka umalize.
Mm. Eh.
Halafu nifanye kazi yangu. Sasa Besam, kuna jambo nataka nikueleze.
Mm. Jambo. Poa, ndiye mwanangu.
Kuna jambo ambalo nataka nikueleze.
Mm.
Katika pitapita zangu nimefanikiwa kukutana na dada mmoja, lakini kabla ya kukutana na yule dada pia kuna mtu wa pili pia nimekutana naye, kijana mmoja hivi. Yule kijana kuna maneno ameniambia. Aliniambia kuhusu juu ya kazi yangu, juu ya kupaka rangi kucha wanawake.
Wewe hapo.
Kwa maelezo yake anavyosema kuwa hii kazi inanikizi mimi mahitaji. Pia alifika mbali zaidi hata katika familia yangu kusema hii kazi mbona inaonyesha si kazi rasmi kwa upande wako. Nilijitahidi kumuelekeza, lakini kwa utashi aliyekuwa nao sijui kama atakuwa amenielewa. Kwa hiyo nikaona ndugu yangu nikufikishie juu ya hilo.
Unajua kwa kitu kimoja ndugu yangu. Siku zote kuna baadhi ya watu wanapenda sana kujaji maisha ya watu. Sawa? Hawajui kwamba wanawake wao waga sisi wanatuheshimu sana. Ushanielewa? Na wangejua kuwa wake zao wanatuheshimu sana kwa hiki ambacho sisi tunachowafanyia, basi wasingekuwa wanaongea maneno kama hayo. Kumbuka sisi tunasomesha watoto, sawa, familia zetu kijijini wanapata kidogo tunachokipata. Sio, ushanielewa? Sasa maneno kama hayo hapo, mtu siku zote akiona umeshika tu labda rangi, unafanya kazi ndogo ndogo, anajua kama upate pesa. Hivi kweli kuna mtu ambaye anayefanya kazi na muingizia hasara?
Hakuna.
Sasa basi, kama hakuna mtu ambaye anafanya kazi ambaye anamuingizia hasara, maneno kama hayo ukiyapata hayo, achana nayo. Wewe jaribu kufuatilia mambo yako, imradi unapata pesa, watoto wako wanaenda shule, familia yako kijijini inafanya vizuri. Ushaelewa kaka? Kwa hiyo sidhani kama wewe atakufikia labda kihela, sababu kipato chake anachopata yeye kwa mwezi unapata kila siku.
Ni kweli Besam, kwa sababu na mimi nashukuru sana hii kazi mimi inanifanya mimi nifanye vitu vingi, mahitaji yangu nayatimiza, nimepanga familia yangu, wazazi wangu wote wanaishi kupitia hii kazi. So kwa hiyo nikiona mtu mmoja hawezi kunivunja mimi moyo eti nisifanye hii kazi.
Kwa maneno kama hayo hapo, ndugu yangu, wala sikuumize kichwa sana siku nyingine. Sidhani kama yeye anapata kipato kukuzidi wewe.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakupa asante sana kwa sababu wakati nakuja huku nilikuwa na msongo wa mawazo, nawaza juu ya maneno ya yule bwana.
Achana naye. Achana naye.
Sawa sawa. Na lakini wewe kwenye hizo changamoto pia kwa upande wako ukutani nazo labda.
Zipo. Kwa sababu wanaodharau maisha ya watu kila kona wapo. Kila kona wapo ndugu yangu. Yaani kila mmoja anamkuta bana. Sio wewe tu.
Sawa ndugu yangu bwana. Na mimi bwana unifundishe fundishe huku nipige na huku nipige.
Wewe kila siku unasema hivyo.
Haya bwana. Nione jinsi unavyosuka na unavyowasuka.
Sijali. Jifunze hapa sasa.
Ala.
Ah, baby.
Ndio mtoto mzuri.
Poa, mambo.
Ah, fresh.
I say, nimeona kidogo nipumzike hapa maana ninapotoka ni mbali.
Ah, naona. Sio mbaya. Kula upepo.
Kama kawaida yangu nifika.
Ah. Ah, yaani leo nimetoa kitu iko kitu kizito.
Ah, wewe tena. Vipi?
Ah, safi. Sema mimi nataka niongee na wewe leo. Unajua kiasi gani nakupenda.
Ya baby, mimi najua.
Tena unaelewa kiasi gani nakuhitaji kwenye maisha yangu. Pia unafahamu nimejitoa sana kwa ajili yako.
Sasa baby, hicho ni kitu cha kuzungumzia kweli wakati nafahamu fika kwamba unanipenda.
Ila kwa nini umeamua kunisaliti? Hivi Kijori, au kuona wanaume wote hapa mtaani mpaka ukanichanganya mimi na mpaka rangi?
Baby, kwa nini unanishusha hadhi? Yaani kwa nini unapenda kunifananisha na watu ambao yani sio hadhi zangu? Hivi wewe unaweza kulingana na ule mtu? Kwanza unaponishusha hadhi mimi, unajishusha hadhi na wewe mwenyewe. Wewe hulingani naye yule. Unajua fika kwamba mimi nakupenda wewe. Sasa hayo mengine yanatokea wapi?
Sikia wewe, kila kitu nakifahamu. Hivi Ujui tu jinsi inavyouma. Ukiwa unamthamini mtu, unajitoa kwa ajili yake, alafu yeye haoni thamani yako. Huwa inakera sana na uzi mno. Sikia Kijori, hiyo tabia yako sijaipenda. Na kama ukiendelea, mkono hauje kupiga hata siku hii, hata siku moja. Nitakuja siku kukanda, nitakukanda au tuamini katika maisha yako yote.
Lakini Stalta, huoni kama unasaliti hisia zangu? Lakini Stalta, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi sijajia hayo. Unajua fika ni muda mrefu mimi na wewe tujaonana. Nimejia hapa na mambo mengine kabisa. Na unajua ni jinsi gani ambavyo nakupenda. Unakuja kuniletea issue nyingine ambazo hata sijazifikiria kuzipata kwa wakati huu. Nilijua nikija hapa mimi na mpenzi wangu tuna enjoy. Eh? Kwa nini unanifanyia mambo haya Stalta?
Wewe, kati yangu mimi na wewe, nani anasaliti hisia za mwenzie? Wewe ni msaliti, umenisaliti, afu tena bado unasema mimi nakusaliti. Sikia Kijori, kama upendo wangu tatizo, naomba unisamehe. Lakini kipi unakosa kwangu? Kipi?
Stalta, unanichukuliaje mimi? Eh? Kwa nini unasaliti hisia zangu mwenzio? Mimi nimekuja huku nimekufuata wewe. Na unajua fika kwamba nina muda mrefu mimi na wewe tujaonana. Nimekuja tufanye mambo yetu tufurahi. Unaniletea mambo ya kijinga hivi? Stalta, sijapenda, unanikosea.
Sikia wewe. Sasa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi sasa? Wa Kijori? Bwana ningemwaje? Bwana kwanza ningetoa mambo yangu afu ningemziki. Ah! Wapi?
Bensam, nikijifunza hii kazi nikijua vizuri. I say, nahisi naweza nikakuzidi hata wewe.
Ah, wewe kila siku unaongea hilo neno bana.
Eh.
Ah, unazingua bana.
Ah, hata wewe pia unaweza ukajifunza kupaka rangi eh?
Mpakani?
Eh.
Ah, hiyo kazi siwezi bana. Ah.
Eh.
Inanishawishi sana.
Ni kweli.
Inanishawishi bana hiyo. Ah.
Vishawishi gani sasa?
Bora mimi huku bana.
Ah?
Oh, odi.
Ah, Rebeka huyo.
Karibu.
Ah, niambie.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Na siku.
Sasa hivi.
Njoo kwao bana. Ah.
Wow.
Niambie.
Poa.
Na siku bana.
Salama sasa hivi.
Nzuri, mambo.
Poa, dada sasa hivi.
Karibu.
Safi dada, mambo. Poa, dada, kumbe kuna mtu unamsuka hapo.
Hey.
Ah. Vipi lakini?
Karibu, mtu
Safi.
Karibu kae, karibu kae dadangu.
mazingira. Karibu kaka.
Asante. Tena mume wangu.
Ndio amekuja amefungia hadi vilemba. Ah.
Sijasuka, nikuja kwa ajili ya kusuka.
Ah.
Kumbe umeleta na mpaka rangi.
Dadangu karibu.
Yupo mshikaji wake.
Unataka rangi ya aina gani hapo?
Ngoja niangalie. Ndio shilingi ngapi kakangu?
Bei rahisi tu, wala usijali, ni 5,000. Bosi kubwa kama wewe.
Ah, na bosi gani? 5,000 mbona naona ndefu, nipunguzie.
Kweli jamani.
Kweli, kwa maisha yangu yamekuwa magumu hivi.
Basi sawa. Basi sawa, kwa wewe nitakufanyia 3,000 tu.
3,000. Haipungui.
Thamani yako nimekupunguzia, unajua.
Haya, ngoja ndio nipakie hapo. Nimependa. Suka tena mengi, siku nyingine nitakuja usijali.
Sijali Rebeka.
Yaani nitahakikisha unapendeza.
Kweli?
Yaani hadi shemeji akikuona aseme umekuwa mpya.
Tunataka hivyo ning'alishe tu hapo.
Usijali.
Ndio vizuri.
Sije ikawa vimuamua vile vinavyopita pita vimebeba vibegi vyao hivi vidogo vidogo vimekupaka, si wapendi wale.